A wide array of sectors.
Tukiachana na ya kule Nandi, tuangazie sasa ya Bomet. Ni kwamba uhaba mkubwa wa maji umekumba hospitali ya Longisa katika kaunti ya Bomet, hali ambayo imezua hofu miongoni mwa wagonjwa wanapopokea matibabu katika hospitali hiyo. Kwa sasa wahudumu wa afya wamelazimika kutafuta maji kutoka mito na mabwawa yaliyo karibu, huku sehemu iliyoathirika zaidi na tatizo hilo ni wadi ya wazazi. Uhaba huu wa maji umeendelea kwa takriban mwezi mmoja baada ya shirika la umeme KPLC kukata huduma ya umeme katika mtambo wa kusafirisha maji wa kampuni ya Bomwasco kutokana na kutolipwa kwa bili za umeme. Waziri wa afya kwenye serikali ya kaunti Dr. Joseph amethibitisha kuwepo kwa uhaba huo.
Bila maji kwa hospitali. Sasa mahali penye watu wanaleta maji ni kama caretakers wanaletanga sasa kwa nyumbani, ama saa zingine wanaendanga mtoni kuleta maji.
It is true that we are experiencing water shortage in Longisa. But what we've done as a department is that we have water bowsers presenting or giving us water every day, and that water bowser puts the water in the tanks in the underground area, and therefore patients fetch water to go and use at different places. But we are aware that this is something that probably will be persisting even after a while. And as my chief officer has said, we have said we want to drill to see whether we have any possibility to get water underground for that hospital, so that that will be supplementing what we get as clients of the water of Bomwasco.
Tukizamia utalii kule kaunti ya Taita Taveta ni kwamba